Asante sana Julius Mariki Mwakiwo kwa taarifa hiyo maeneo ya Taita Taveta. Tukitoka huko kwa sasa tunafululiza maeneo mengine ambapo baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Busia wakiongozwa na naibu spika Ronald Ochalu wamemshutumu gavana Paul Otuoma kwa kuchelewesha utekelezaji wa miradi muhimu. Wamedai fedha zilitengwa kwa ujenzi wa madarasa ya chekechea, malipo ya vyoo na mikopo kwa vikundi, lakini hakuna kilichotekelezwa. Kiongozi wa wachache bungeni Bonventure Makoha na mwakilishi wadi Shadrack Masinde wameendeleza hofu ya ufujaji wa shilingi milioni 19 za mikopo, ambapo wanataka uchunguzi na uwajibikaji wa haraka uweze kufanyika.
Pesa ambazo zinatuumiza sana kama waheshimiwa ni zile pesa ambazo tunaita capitation kwa VTC zetu. Chief Officer Finance na His Excellency the Governor wametepetea na wametupuuza, wamekataa kuhakikisha kwamba pesa za capitation zinalipwa on time ndio watoto wetu waweze kukaa katika shule hizo za anuwai.
So hivi sasa karibuni nimeona gavana amekuwa na ubaguzi wa rangi. Yeye hataki kutufanyia maendeleo ambayo tuliahidiana na yeye. Yeye ameshikana ma chief officers na mawaziri kutupora, kupora Busia County. Hivi jana nime
Mbali na